Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu.
Tano. Papara papa, mama mama mama, mapendo daima, salamu yetu kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo. Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu cha dakika moja ya uchambuzi. Ni Jumapili nyingine tena, Dominika ya tano ya Pasaka. Bado tunazitafuta mpaka zifike siku 50 tusherekee Pentekoste kwa pamoja. Lakini leo basi utakuwa nami mtangazaji wako wananiita Mr. Tumaini, lakini kidogo mwenzangu kidogo leo afya sio nzuri, basi gurudumu hili nitaliendesha peke yangu nikiwa na Mama Maria. Gurudumu hili tutaweza kuliendesha kabisa, kwa maana watoto wa mama hatushindwi. Na tukianza na gazeti la Tumaini, basi kwenye gazeti la Tumaini kabisa ukurasa mbele hapa wanatuambia uzinduzi wa miaka 25 ya Radio Tumaini. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili awekwa kuwa mwombezi wa Tumaini Media. Kardinali Pengo ataja kiini cha uanzishwaji Radio Tumaini. Askofu Nzigilwa ataka malengo ya uasisi yasipuuziwe. Habari hii ipo katika gazeti letu la Tumaini, na ukifungua ukurasa wa 4 wa gazeti hili unakutana na picha kubwa kabisa hapa, ukurasa wa 4 maelezo, na ukurasa wa 5 wanakwambia jubilei ya miaka 25 hiyo iliyozinduliwa huko katika parokia ya nani, ilikuwa parokia ya Manzese nadhani ile. Wanasema hapa ukurasa wa 4, Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amemtaja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa mwombezi wa kituo cha Tumaini Media. Kardinali Pengo alisema hayo kwenye azimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa jubilei ya miaka 25 ya Radio Tumaini iliyofanyika katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese, ambako ndipo ilikoanzia redio hiyo kurusha matangazo yake kwa mara ya kwanza. Basi ni miaka mingi sana takriban ukijaribu kuiangalia tangu redio yetu hii ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Radio Tumaini, kwa masafa ya Dar es Salaam tunaipata 96.5 FM, huwezi kuikosa basi na kuisikiliza redio yako ya ujirani. Na hivi sasa imezindua miaka 25 ya miaka 25 hii tunaita jubilei. Tunaanza miaka 25, umemaliza mwaka 24, tunaanza miaka 25. Lakini mwandishi wetu katika gazeti hili la Tumaini Letu anasema pia kauli mbiu ya jubilei hiyo itakayofanyika kilele Februari 2 mwaka 2019 ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, tumaini letu daima. Basi hiyo ndio kauli mbiu ya Tumaini Media katika miaka 25 ambao wanaianza sasa. Basi tuendelee kuwaunga mkono, na bila kusahau pia katika mwezi huu wa 5 Tumaini Media nao wapo katika mchakato wa kuweza kuiwezesha redio yetu iweze kufanya kazi. Basi ukiwa muumini Mkatoliki, chochote ulichonacho jitahidi kuchangia redio yetu iweze kufanya kazi zaidi na zaidi. Basi hiyo ilikuwa ni Tumaini Media. Lakini bila ya kusahau, niliwaambia leo niko peke yangu, lakini siko peke yangu, niko na mama tunaisongesha gurudumu hili la dakika moja ya uchambuzi. Tuangalie kidogo kwenye Kiongozi. Kiongozi anasema ukurasa mbele kabisa, anasema bila ushirikiano wa serikali na kanisa hakuna maendeleo. Naomba nikirudie hichi, anasema bila ushirikiano wa serikali na kanisa hakuna maendeleo. Hili ni gazeti la Kiongozi. Lakini tukiangalia zaidi gazeti hili la Kiongozi linaongea maneno haya kutokea wapi? Ukurasa wa 4 wa gazeti hili unatupa zaidi kuhusiana na maneno haya. Naam, na ukurasa huu wa 4 tukiangalia hapa katika lugha za picha hapa ambazo zipo hapa, tunaona yupo hapa Askofu Mapunda huyu wa jimbo la Singida, na hii inaonyesha kidogo kwa mbali naona kuna picha picha za Mama Maria. Naam, Askofu Mapunda anasema, Askofu Mapunda ameyasema hivi karibuni katika uzinduzi wa miaka 22 ya Radio Maria Tanzania iliyofanyika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Jimbo Katoliki la Singida. Katika homilia yake, Askofu Mapunda amesema kuwa ushirikiano ukidumishwa kati ya serikali na kanisa ni lazima maendeleo yawepo, kwani miongoni mwa mambo ambayo yanaleta chachu ya nguvu Umoja na mshikamano ni ushirikiano ambao kwa kiasi kikubwa unaleta hali ya kujuliana, hivyo anategemea maendeleo makubwa zaidi katika jimbo la Singida. Huyu ni Askofu Mapunda, jimbo la Singida, anatuongelea haya katika misa ambayo ilifanyika huko Singida. Kikweli hiyo misa ungekuwepo ndugu yangu, yani watu walikuwa wanaimba na kufurahi kwa ajili ya Mama Maria na Radio Maria, ndipo ambapo ilipokuwa na uzinduzi wao huu wa jubilei ya miaka 22. Na uzinduzi huu jubilei ya miaka 22 Radio Maria wataikamilisha tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu ndio uzinduzi huu unakamilika. Lakini kwa namna ya pekee kabisa kitu ambacho kilitokea katika misa hiyo ya jubilei ya miaka 22 Radio Maria, wanakwambia sanjari na hayo Dr. Nchimbi, narudia tena, sanjari na hayo Dr. Nchimbi ametoa zawadi ya rozari 2000 kwa Radio Maria Tanzania, huku akisema kuwa itakuwa chachu ya kujenga mazingira mazuri zaidi waamini kwa katika sala, kwani kupitia rozari takatifu miujiza mingi zaidi inawatokea wanaosali kwa imani. Kama ushawahi kusali rozari na hujapata muujiza, basi wewe ujue pengine unakuwa usali katika imani. Basi unapokuwa na rozari yako na ukipata rozari yako, basi tumuombe mama kabisa ili aweze kutujalia neema na baraka zake. Basi tuwapongeze hawa wote wawili. Naona magazeti yote mawili siku ya leo ni uzinduzi tu, eh? Radio Tumaini, Tumaini Media wao wanazindua miaka 25, huku kiongozi anatuambia Radio Maria anazindua miaka 22. Basi tuwaombee wote, na kwa namna ya pekee kabisa Radio Maria hivi sasa wameingia katika mchakato wa mbio za mama, eh? Wanakwambia mbio za Mama Maria, wanaziita Mariathon. Basi ungana nao pia katika kuchangia Mariathon. Usisahau kodi yao na namba ya kumbukumbu kabisa ya kampuni ni 100 200. Unachangia mbio za Mama Maria. Basi kwa pamoja sote tunaweza kuziwezesha hizi media za Katoliki au media za dini kuweza kuipeleka Injili kwa wahusika. Endelea kuungana nasi. Bila kusahau ni mimi mtangazaji wako wananiita Mr. Tumaini, lakini leo nimevaa majukumu yote, na usishangae kwa nini leo niko mahali hapa, eh? Mahali hapa leo ni pazuri sana na patamu. Tunaingia mwezi wa Mama Maria, basi usisahau kununua rozari yako popote pale ulipo. Wewe tembelea meza unazouza visakramenti ya parokiani wapi, basi unanunua rozari yako kikamilifu kabisa. Tunaweza kusherehekea na tunaweza kuanza mwezi wa Mama Maria, mwezi wa 5. Tunaweza kuomba kama watoto wa Fatima walivyoomba na wakaambiwa kila tarehe 13 kuanzia mwezi ule wa 5 mpaka baada ya miezi 6 mama atafanya muujiza. Basi na wewe anza leo, baada ya miezi 6 mama atafanya miujiza. Tumsifu Yesu Kristu. Nasi sisi tunakuaga, na bila kusahau kabisa hapa tuna CD za Viwawa, Igizo la Mateso bado zipo, endelea kuzipata. Tunasema kwamba raha ya utume ni kushirikiana, na utume kwetu ndo kwanza umepamba moto, na ndo kwanza tunauwasha washa, yani ndo kwanza unauwasha washa, tunauwasha washa sha.
Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu.